Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aule, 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 javuma. Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aule, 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 javuma. Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aule, aule, aule.
Mganga, mganga, mganga. We, ehe. Wapi mapema mapema unaenda wapi? Mapema mapema unaenda wapi?
Nani shamba?
Sawa, shamba ni moja mbili. Umewatangazia wanakijiji kwamba mlichokifanya nyie kiko sawa? Umewatangazia wanakijiji? Umewatangazia wanakijiji na kuuliza?
Mimi sipo huko unapofikiria wewe.
Ha?
Niwatangazie ili iweje?
Unasema nini Davinho?
Tangu.
Hii? Davinho, Davinho.
Baadaye.
Davinho, Davinho. Yaani wewe unaje kuletea mimi matatizo Davinho. Na hii dadangu jamani, mtoto kwa nini alimzaa njiti? Usije angemzaa hata stiki ya chokonolewe tu. Mtoto kazaliwa njiti afa anaongea. Zaliwa stiki basi wewe mtoto chokonolewe. Sasa mimi nakukomoa, mimi naondoka. Mimi sasa kutakuta na majini hapa na waza gani? Katokea huko jini jeusi, jini jekundu. Mimi siwezi. Naondoka na mimi. Eh. Naondoka.
Umekumbwa na balaa. Nimeyaona matatizo yako tangu ulikotoka.
Mganga, nilichokiona sija kukiona kwenye maisha yangu.
Ujana una mambo mengi sana. Nisubiri kidogo,
Unaniacha mwenyewe?
nakuja. Angwisa Isaga wengu bule, angwisa Isaga wengu bule, angwisa.
Mnavyoniona sina uwezo wa kufanya chochote kile, na nyinyi ndo wakubwa, hakuna anawashinda katika kijiji hiki. Nimekuja hapa mbele yenu mnisaidie tatizo nililokuwa nalo. Mnavyoniona sina uwezo, sina mtu yoyote wa kunisaidia. Wale ambao nilikuwa nikiwategemea watakuwa msaada kwangu, ndio leo wanifanyia vitendo ambavyo havistahili. Naomba mnisaidie sana kwa uwezo wenu, toeni adhabu yoyote ile mtaona itastahili kwa hiki ambacho nilichofanyiwa. Mnavyoniona mimi sina mtu yoyote wa kunisaidia katika kijiji hiki. Nimekuja kwa ninyi mizimu, mizimu mikubwa ambaye mnafahamika katika kijiji hichi. Hakuna yeyote ambaye alikuwa na uwezo zaidi yenu nyinyi. Nyinyi ndio wenye uwezo. Naomba mnisaidie.
Mambo.
Safi.
Vipi, mbona unalia?
Nimeumia.
Hebu nione. Hebu kidogo nione, naweza nikakusaidia. Ni mwiba lakini naweza nikakusaidia. Ni mwiba lakini ulikuwa mkubwa huo, pole sana. Vipi, porini ulikuja kufanya nini dada yangu?
Nimekuja kutafuta dawa, mama anaumwa.
Pole sana, lakini ni hatari sana kwa mtoto wa kike kuwa ndani ya msitu huu, kwa sababu msitu huu una wanyama wakali sana. Bali na wanyama wakali, kuna mimea ambayo ina sumu kali. Ungekanyaga mimea hiyo ingekuwa matatizo mengine tena. Hivyo nachokuomba ni kutoe, nikusindikize urudi kijijini. Usijali, utakaa sawa.
Daga we mwali we. Daga we mwali we. Umekumbwa majini na mambo mlioyafanya ni mabaya. Inabidi mkawatangazie wana himaya, wana kijiji, wana Nzengo wote wajue. Na wenzako wengi wamekufa, wameangamia wote.
Kweli?
Wamekufa wenzako wote.
Hii marehemu kweli msito alikula jana, na angekuwa ameugua kidogo angepungua pungua, angekuwa sio msito. Lakini hiyo jambo la kushukuru tu Mungu kwa sababu kila anayeondoka na sisi tuko nyuma yake. Lakini mimi nataka niulize, sisi mimi tumeshajitolea hivi sasa, nyinyi mnafanya fanyaje sasa hii marehemu? Tupeleke hospitali au tusike au sababu amekufa ghafla, au nyinyi mmejipangaje kuhusu masuala ya kustiri mwili?
Kikweli mwenyekiti, hapa tulipo sisi hatuna kitu. Na kuna rafiki yetu Jaja alienda kufanya kazi jana, anaweza akatusaidia kuhusu maiti.
Hiyo ni nzuri kabisa. Sasa anatakiwa uende haraka sasa hivi, maana ikikaa mpaka saa sita itakuwa inanuka.
Basi sawa, ngoja. Ngoja basi niende nikamfuate. Vipi baba? Ni wewe utafuta wewe. Tatizo nini? Mua amefariki na huko nilikotoka watu wanatoa maiti yake, kwa hiyo fanya twende. Ah, mama tuondoke.
Na wewe usipoangalia utaangamia.
Kwa hiyo mganga, ndio maana nimekuja kwako, utanisaidiaje?
Nitakusaidia. Umekuja kwa mganga MWAKATOBE. Ejo! Joba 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 joba. E tata! E joba mwana kwa MWAKATOBE. Ejo! E joba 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 joba. Nitakusaidia. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na inabidi ukawaambie wana Nzengo, wana himaya, wana kijiji wote wajue mlichokifanya.
Sawa, mimi niko tayari, lakini sitaki kuona roho yangu inatoka kiivo.
Tutakuwa pamoja. Mimi na wewe nitakuwa na wewe bega kwa bega. Twende, twende, tukatambike mizimu, twende. Ai mama, mawene ai, ai mama.
Twende we. Kawene yae. Tugende mwana we, mwana we, tugende. Twende, twende.
Hii sio tamaduni yetu sisi. Umeelewa mwenyekiti? Hii sio mila na desturi zetu katika hiki kijiji. Kuna mambo kibao yanatokea ajabu ajabu. Kuna mtu anatokea watu huko sijijini, anawatokea watu, anawatisha watu. We mwenyekiti umekaa tu. Hivi vitu unavifumbia macho mwenyekiti. Huyu hapa mimi mjomba wangu huyu ametokewa kabisa hivi huyu. Na mke wake mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa amepotea.
Oye ya.
Umeelewa? Basi ndio tumejua kabisa haya huyu kafa, tuchukue mwili wake tukauzike, lakini na mwili wenyewe umepotea.
Oye ya.
Mimi binafsi yangu, shahidi maisha yangu, nimeenda kukojoa mimi pale. Ghafla nimetokewa na mke wake na huyu.
Oye.
Huyu kaenda kule chooni naye kapotea mke wake. Sasa kwa nini tunakaa tunavifumbia hivi macho? Ingali wewe mwenyekiti upo, una dhamana ya kijiji hiki. Tumekuchagua kwa kula zetu wenyewe. Vipi mwenyekiti?
Mimi nataka niulize kitu kimoja kuhusu mjomba wako. Hii maneno yanayosema mjomba wako ni maneno ya ukweli au maneno mbofu mbofu?
Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni ukweli mtupu. Mke wangu mimi simuoni. Basi hata mwili wake ningeona, mimi simuoni kabisa mwili wake.
Nimepoteza thamani katika dunia. Sina furaha, sina amani. Sioni tena kama kuna sababu ya kuendelea kuishi duniani. Bora nimfuate mume wangu aliko.
Bado hujapoteza tumaini.
Tumaini gani?
Hebu nifuate.
Chitunguli changu chinogile mama, chitunguli changu chinogile. Chitunguli changu chinogile mama, chitunguli changu chinogile. Chitunguli changu chinogile mama, chitunguli changu chinogile. Huyu kijana amekumbwa na mabalaa na matatizo, amekumbwa na jini mkali. Kuna mama alimfanyia kitendo kibaya sana. Mama akaenda kulia kwenye mti mkubwa, mti wa mizimu. Ndio maana yanatokea haya. Jini Sulaia anaua vijana wengi sana.
Haya mambo hivi vifo unasikia huko unaonaje?
Mimi nimeshuhudia kifo ya kijana mmoja aliyokufa ghafla. Asemaye huyu bwana Kondoo, samahani muganga, ni kweli. Ni kweli. Na inasikitisha kabisa kama hii matatizo yanakuwa yanatokea hivyo. Lakini anayezungumza ni kweli kabisa.
Msiogope, msiogope, msiogope. Msiogope. Hapa ni shwari salama, baridi barafu, msiogope. Usiogope kijana. Salama yako ni kwa ajili ya kuja kwa wanazengo na kuwaelezea ulichokifanya. Uko na mimi mganga Mwakatobe, usiogope.
Matatizo yatokea hapa kijijini yote nimesababisha ni mimi. Hadi mauaji. Chanzo ni huyu na wenzake. Umemfanyia mambo mabaya sana huyu mama.